Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarim. Ndugu zangu, natumaini kwamba mko salama na mnaendelea na pilika za hapa na pale, lakini vile vile watu wangu wa nguvu, tunasema tunaendelea kupeana faida ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kumfanya mtu akabadilisha maisha. Ndugu zangu, kama mnavyoona hapa niko na saa. Watu wanaamini kwamba majini yanakaa katika pete tu, kumbe majini unaweza ukamweka kwenye saa, ukamweka kwenye eleni, sawa, ukamweka kwenye bangili, ukamweka kwenye cheni na bado akaweza kukufanyia kazi vile unavyotaka. Sasa utafanyeje ili kuweza kupata faida ya kuweza kupata kiumbe ambaye ataweza kukusaidia na wewe hapo ulipo mkononi, pengine una saa yako ama una pete yako ambayo umevaa, ambayo sasa tunasema faida ya kitu, uvae kitu ambacho kinakupa faida zaidi. Umenipata hapo ndugu yangu? Kwanza kabisa usiache kuendelea kusubscribe channel yangu. Uwe mtu wangu wa nguvu, uwe mtu wangu namba moja kabisa, ambaye kila jambo la kwangu la muhimu ambalo linatokea basi wewe unakuwa ni wa kwanza kukutana nalo. Umenielewa vizuri? Sasa bila kuweza kupoteza muda, una cheni yako, una saa yako, una pete yako, una bangili yako, basi jini umepata. Umempata jini, kwa sababu hakuna kiumbe katika dunia hii ambaye hana kiumbe ndani ya mwili wake. Sawa sawa ndugu yangu. Kwanza tafuta maji ya bahari ya aina mbili, tafuta maji ya bahari ya aina mbili, yani kwa maana maji wanasema kupwa na kujaa. Tafuta maji ya namna hiyo. Ukishakuwa umetafuta maji ya namna hiyo, alafu tafuta mchanga wa bahari ule mweupe kabisa. Umenielewa? Tafuta mchanga wa bahari mweupe kabisa. Ikiwa wewe unahitaji uweze kupata jini wa pesa, basi hakikisha kwenye ule mchanga mweupe wa bahari utaweka pesa, na pesa zinakuwa mbili. Ule mchanga utakapochukua uweke mbele yako, sawa sawa, uweke mbele yako. Na zile uhakikishe zile pesa mbili, ni lazima pesa zile uingie nazo ndani ya maji ya bahari. Bahari imebeba viumbe wa aina mbalimbali. Bahari imebeba viumbe wenye sifa ambao Mwenyezi Mungu amewaweka katika bahari, ambao wanaweza kufanya maajabu katika yale unayoyataka. Alafu kitu kingine ni kwamba bahari haikai na uchafu. Si mnanielewa vizuri ndugu zangu? Na ndio maana kwa wale wanaofahamu umuhimu wa bahari, lazima anapokwenda baharini asiwe mwenye kuvaa viatu, anatakiwa avue viatu, kwa sababu bahari ni sehemu iliyo tohara, ni sehemu safi ambayo ina viumbe ambao mimi na wewe hatuwezi kuwaona kwa macho ya kawaida, isipokuwa kwa elimu maalumu na utaalamu maalum. Sawa sawa. Lakini hapa nakufundisha kuweza kupata faida kupitia bahari kwa kutumia kiumbe kwa kutumia hicho kifaa ambacho nimekueleza ambacho unacho tayari, iwe ni pete, iwe ni mkufu, iwe ni cheni, iwe ni saa na vingine vilivyopo. Kwa hiyo utakuwa na pesa mbili. Hizo pesa unaingia nazo ndani ya bahari, utaomba kile unachokitaka. Unapotoka kuyaacha maji ya bahari, chukua pesa moja irushe iende nyuma yako na nyingine iende mbele yako. Kisha okota ile pesa ichanganye kwenye ule mchanga mweupe, njoo nao mpaka nyumbani. Tayari una maji yako yale ya bahari, njoo nao mpaka katika mji wako. Ukishafika katika mji wako, chukua yale maji ya bahari, changanya na maji ya mji wako wewe unayetaka kumkaribisha huyo kiumbe. Tumia yale maji kuzungusha mji wako wote. Kisha baada hapo ingiza hivyo vitu katika nyumba yako. Chukua huo mchanga uweke sehemu yenye utulivu. Tafuta manukato unayoyapenda, kama ni perfume yoyote unayoipenda, sawa sawa. Alafu bila kuacha ubani, maka, udi na uvumba. Hivyo vitu utakuwa unafukiza katika eneo hilo, unaendelea kumwita, unamwita, unamwita kwa muda wa siku 7. Sawa sawa. Ukishamaliza kufanya hivyo, chukua glasi ya kioo. Ukishachukua glasi ya kioo, iingize mchanga ule. Ukishaingiza mchanga, weka ile pesa ambayo ulitoka nayo baharini kwa mtu ambaye anahitaji jini wa pesa, na hapa jini wa pesa ndo mwenye faida zaidi. Weka ule mchanga, alafu weka ile pesa. Chukua mafuta yafuatayo. Tafuta Gift of Zanzibar, sawa sawa. Tafuta mafuta ya Majmua, sawa. Tafuta perfume ya Kurusumu, sawa sawa. Tafuta Binti Sudani, sawa sawa. Tafuta marashi Jabari. Changanya. Ukishachanganya hapo, funika na kitambaa cheupe ukiwa umeweka na hiyo pete yako. Itakaa tena kwa siku zingine, siku 7. Baada ya siku 7, pika chakula, alika majirani zako waje kula chakula hicho. Wakisha kula chakula hicho, katika maji unayowanawisha wale jirani zako, changanya na yale maji ya bahari.
Kidogo, alafu wanawe. Wakishanawa, chukua yale mabaki ya maji yale yaliyobakia, changanya tena na yale mafuta, nenda kamwage njia panda. Ndugu yangu, hakika utanishukuru. Baada ya hapo, rudi katika chumba chako, chukua ile pete yako. Ukishachukua pete yako, iweke kwenye kitambaa cheupe, subiri usiku mkubwa kuanzia saa 8 saa 9. Sawa sawa, mida hiyo washa hizo buhuri ambazo nimekueleza na manukato yako, fukiza, omba, utaona maajabu. Kama Mungu atakukubalia ndugu yangu, utaona maajabu hapo hapo pete inavyoanza kucheza katika kidole utakachopendelea wewe kuvaa. Fahamu fika kwamba sasa tayari kiumbe unayemhitaji yuko hapo. Sasa ni wewe kumkabidhi majukumu ambayo unahitaji aweze kukufanyia. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta kwa kwanza na alama kujumlisha, yani tunasema 255 670 641 888. Maalim Abdulkarimu. Wewe uko nje ya nchi unaanza na alama kujumlisha, uko ndani ya Tanzania basi utapiga kwa utaratibu ambao wote tunaufahamu. Kwa jambo lolote, kwa utaratibu wowote, ima unataka kutengenezewa huo utaratibu ambao umekamilika, basi usio na wasiwasi, nitafute, nitakusaidia. Mungu ni mwema, Mungu ni wa watu wote. Hatuchagui dini, hatuchagui kabila, hatuchagui mtu tajiri, hatuchagui mtu maskini, wote tunawasaidia. Pia tuna dawa za aina mbalimbali na vitu vya aina mbalimbali. Tumekuwa na changamoto za nguvu za kiume, changamoto za uzazi, vifungo vya aina mbalimbali, basi usisite, muone Maalim Abdulkarimu atakusaidia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.